Unajua wasanii wako hivi, wakiwa na 100,000 ndani, wakiwa na 100,000 ndani. Mimi mfano haya nikwambie tu, mimi nimempa kazi Wema. Wema nimemind bro, nimemind Wema, nimempa kazi Wema, karudiana bwana wake, basi wamejifungia tu ndani, anipokelei simu, tiketi zimeshakatwa, tiketi zimeshakatwa, anipi majibu yoyote.
Amefanya Whozu kazi hii hapa au
Hii ndio tukua safarini, watu wameenda kuingiza hela na kesho kutwa wanarudi tena kuingiza hela, yeye kakaa tu, na nilikuwa naongea naye vizuri tu, eti kaifungia ndani na bwanake tu kakataa kazi, hana shughuli yote. Sasa uone akili, ndio maana nasema hivi hivi, Hamisa kila siku atamuona yupo kule, Hamisa kila siku atamuona kule na Nadozo atamuona yupo kule, kwa sababu wanajitambua. Kuna wengine hawajui, hakuna hela inayokataliwa, na hela alitaja mwenyewe dau analolitaka.
kwa Wema umempa kazi.
Imagine hizo akili za kawaida.
Kwa hiyo wamepatana na Whozu kabla ya kukubali deal au baada?
Sijataka kujua kwa sababu siku na katika production zangu za kumpigia simu Wema, nampigia simu Wema, Wema vipi? Tunaongea mimi na yeye. Sasa nakuja kuambiwa kuna mtu alikuwepo mule ndani, Agrey yupo kwa Wema, anakaa kwa Wema. Kwa hiyo nikampigia Agrey, Agrey vipi? Ndio ananiambia hivi kalala yuko na Whozu ndani. Like, ha?
Seriously?
Seriously? Kwa hiyo ukiwa na bwana ndani ndio ufanye kazi au vipi? Sijakuelewa. Umenielewa vizuri? Na wakati huku kote tulikuwa tunasema watu wameingia sala, wamekatia matiketi, ma business manini.
Kwa hapa mngekuwa mnarudi naye sasa.
Tulikuwa tunarudi naye. Ni utoto wa hali ya juu.
Okay.
Kuna maisha baada ya leo. Mimi nalalamika hivi, kesho inapatikana kubwa zaidi ya hili, nitamwita Wema?
Huwezi kumfikiria.
Siwezi. Alafu pia najuta. Kwa nini sikumwambia Kajala before?
Kikubwa cha kumwambia Wema.
Ah, yule abadiliki bwana, ndo maisha yake hivi, Mungu amwandikia vile fungu la kukosa basi.
Mamu, kwanza karibu Tanzania.
Asante sana, nimeshukuru.
Aha.
Nimekuja Tanzania nyumbani na pia nimefurahi mapokezi yenu. Nimefurahi sana, hilo tu ndo naweza kusema, nimeshukuru mno.
Watu wengi waliona wasanii wengi wanakuja nchini Kenya, wanakuja kuambatana na yeye kwa ajili ya shughuli zako mbalimbali. Leo wamekuona umekuja Tanzania, kuna nini?
Kwanza nimeshukuru sana, wasanii wengi wamekuja Kenya, lakini safari hii nimealikwa pia hapa Tanzania na Kajala na mwanae Paula watakuwa naftari, wanaftarisha tarehe 11, lakini pia niko kwa ajili ya harusi mdogo wangu au ndugu yangu kipenzi changu Gigi tarehe 13. Kwa hivyo ndo vitu muhimu ambavyo vimenileta huku.
Aha. Na Mamu, hivi imekuwaje? Kwa sababu wengi wanajua Mamu ni mtu wa Nairobi, lakini umekuwa sana na ukaribu na watu wa hapa. Je, ulishawahi kukaa nchini Tanzania?
Mimi ni Mtanzania, nimewahi kukaa Tanzania, nimewahi kufungua biashara zangu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni Mtanzania, lakini ni mtu ambaye napenda kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujiendeleza zaidi na zaidi. Hata Nairobi nadhani nimekwenda kwa ajili ya kujifungulia biashara zangu mbalimbali, na hicho kitu ndo kilisababisha mpaka kuwaita hao wasanii wote kule nchini Nairobi.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuja kuwapokea hapa kina Juma Lokole, Gigi pamoja na Masha na waandishi wa habari wengine ambao walitoka Kenya. Na Juma, moja kati ya kitu alichokisema ni kwamba kwenye ile kazi Wema Sepetu alitakiwa kuwepo, lakini hakupokea simu, akabaki nyumbani and all that. Ile tulisikia kwa Juma, lakini hatukusikia kwako. Kwanza kabisa ulimpa mwaliko Wema, lakini pia nini kilitokea na baada ya pale how did you feel?
Unajua siwezi kulaumu kwa nini maybe Wema hakuja. Wema ni mwanadamu, ana kazi nyingi na pia pengine alibanwa, lakini kikubwa nachoweza kusema kama hakuja raundi ile basi maybe raundi hii atakuja tena. Binadamu ana kazi, majukumu, ana familia, maybe unataka mwaliko lakini siku hiyo maybe umeumwa au una familia huwezi kwenda. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni emergency za kibinadamu.
Okay. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ambayo tayari umemweka kwenye plan Wema Sepetu
Yes, kwa sababu ni msanii ambaye nampenda, natamani kumuona, kukutana naye, kushare idea kwa sababu mimi sijawahi kumuona Wema, lakini na wish siku moja nionane naye.
kumuona live?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kwa ujio upya unaweza ukasaka huku na huko mkaonana, eh?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza kumpenda toka zamani. Kwa hiyo na feel kama itatokea nafasi naweza kumuona pia, kwa sababu ni msanii pendwa ambaye pia nampenda.
Na nafikiri ni nafasi yako pia unaweza kuongea naye moja kwa moja hapa Wema Sepetu kama anakutazama.
Mimi nachoweza kumwambia Nampenda sana, namkubali toka ameanza akiwa Miss Tanzania mpaka leo hii. Kwa hiyo na wish siku moja nikutane naye ana kwa ana, ama before sijarudi Nairobi ningependa nionane naye pia.
Sawa. Basi kitu kikubwa ambacho unaweza kuambia Watanzania kama unavyosema hapa ni nyumbani na ujio wako huu tena.
Kitu kikubwa nachoweza kuambia Watanzania, nimefurahi na pia naweza kumshukuru Kajala na mwanae Paula kwa kuona umuhimu wangu kwa kunialika, lakini vile vile pia nimemshukuru Gigy Money kwa kuona huu umuhimu, akasema bwana madam njoo japo na wewe ushiriki kwenye harusi yangu. Ni jambo kubwa na washukuru sana.
Okay, hao una mahusiano nao? Pengine msanii mwingine au mtu maarufu mwingine ambaye ungependa kukutana naye?
Nawapenda wasanii wote wengi sana ambao nikianza kwa hesabu siwezi kumaliza sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Basi karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Na unaonekana kabisa kwamba you don't care, wewe unafanya shughuli zako na mambo mengine yanaendelea. Kwanza kabisa hii ni spirit ya kiume uliokuwa nayo au ni kwamba ushagombana sana sasa hivi unataka tu uwe mwenyewe?
Yani magomvi yapo tu, magomvi ya mtu na mtu yapo. Inapotokea sehemu ya kazi na wakutanisha wote, wakishindwa kufanya kazi ni wao. Yani mimi sitojali nimegombana na nani. Mimi sinaga muda wa kugombana na mtu kwanza. Yani mimi sina muda kwenye pesa, sina muda wa kugombana na mtu. Yani mimi hadi kichana naongea naye. Ili mradi tu riziki yangu niloandikiwa na Mungu niipate. Na mimi kama mtu anatokea mteja anamtaka mtu fulani na fulani afu aongei, nitajitahidi niwakutanishe, pesa itawakutanisha. Wana njaa.
Oh yeah. Gigy na Masha wewe ndio umewasaidia
No, hao walishapatana kitambo sana. Walishapatana kitambo sana.
Mtu ambaye unamkumbuka wewe ndio uliwakutanisha?
Wengi, wengi, wengi sana. Nani? Sijui Shabweti na Shilole, alafu Msibani, alafu kuna wa Luludiva na Zailisa, ile school back nini sijui pale.
Msibani eh? Kwa Grace Mapunda. Hiyo siku ile tulipofanya interview mara ya mwisho.
Alafu wengi wengi alhamdulillah kwa kweli.
Oh yeah. Juma, hongereni bana Prado, Mama Khadija.
Mama Hadija bana na Prado. Kwa hadhi yake na hadhi ya mwanae, kwa lile Prado linamfaa. Linamfaa.
Ulikuwa unajua siku ama hukunipa exclusive hiyo ndugu yangu?
Kujua mimi nilikuwa sijui. Unajua siko close sana na familia ya Bi Khadija. Sisi tunakutana tu kwenye kazi zetu. Kwa hiyo na mimi alikuja nayo location nikalionea pale pale. Kwa hiyo nilivyoliona nikampongeza kama mzazi kwa kuzaa, maana ile kazaa kilichochema na sasa hivi anakula matunda.
Zuchu unamsifiaga Juma, japo zamani walikuwa wanasema Juma na Zuchu hapana, lakini
Unajua mimi watu wasichokijua, mimi kwenye kusifia nasifia na kwenye kusema ili la uongo nasema la uongo. Mtu hataki kasirika kasirike. Kwa hiyo sasa hivi msimu wake wa kusifiwa nitamsifia. Anafanya vizuri. Wewe kumpa Prado mwanae jambo dogo.
Unakuwaga na misimu kwamba huu wa kumsifia huyu. Juma unafiki huo.
Kuna misimu. No, so unafiki. Anapofanya vizuri lazima mtu apongezwe. Anapofanya vibaya tunasema bwana hapa amezingua.
Juma ndo uwe na msimu au akuokoteshe.
Ni msimu. Mimi sipo kwa ajili ya kuokota.